Pamoja na kuwapongeza TAKUKURU kwa kazi nzuri mnayofanya, kuwepo kwenu tu kunapunguza rushwa kwa kiasi fulani. Kule kuwepo tu, maana mtu anajihisi kwamba nikifanya hivi TAKUKURU wapo, inapunguza ile nia ovu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema, na mimi namuunga mkono kwamba Watanzania tutoe taarifa. Mimi cha kwangu kimoja tu cha kuongezea hapo hapo, tutoe taarifa za kweli. Wako baadhi ya Watanzania waongo, wanataka TAKUKURU iwafanyie kazi dhidi ya watu wao wasiowapenda. Yaani anataka TAKUKURU impiganie vita vyake yeye. Labda mtumishi fulani hampendi bosi wake, bosi wake ni katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mkurugenzi na kadhalika. Anaandika maneno, anachochea huko, akiamini kwamba huyo akichukuliwa hatua mimi napanda pale. Jamani, hayo hayapo? Yapo. Kwa hiyo sasa watu wa namna ile waache. Hii taasisi ni taasisi yenye heshima kubwa. Kwa hiyo watu wa namna hiyo pia wanaotoa taarifa fake na wenyewe nao wang'atwe. Mkishagundua kwamba hii taarifa ilikuwa na dhamira mbaya, kama ilikuwa ni taarifa tu lakini bahati mbaya aliyetoa hakuwa amepata picha sana, hiyo haina neno, lakini unaona kabisa dhamira yake ni kujijengea yeye mwenyewe ili sasa yeye apate nafuu fulani kwa kumporomosha mwingine. Hilo ni jambo ambalo lazima tulipige vita. Vinginevyo tunawashukuruni sana TAKUKURU, na hasa sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi mmetusaidia kweli kwenye uchaguzi huu wa safari hii, si kama miaka mingine.